Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na ntango na ye Mazembe, condition na nga na Mazembe elaka tellement mpasi. Ezalaka première journée na biso na Blessing, tellement que.
Haya ni mahojiano ya mchezaji Philip Kinzumbi na chombo kimoja cha habari huko nchini Kongo, ambapo miongoni mwa maswali ambayo aliweza kuulizwa ni kuhusu tetesi ambazo zinaendelea kuvuma na kusambaa kunako mitandao mingi ya kijamii kwamba yeye tayari amekwisha kumalizana na wananchi na timu ya Young Africans, ambapo amekwisha kumwaga wino wa kuweza kuitumikia Young Africans kutokea hapa nchini Tanzania kwa mkataba wa miaka miwili. Philip Kinzumbi aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye ni mchezaji ambaye anacheza soka la kulipwa na yupo tayari kwenda nchi yoyote, kwenda sehemu yoyote kuitumikia timu ambayo itahitaji huduma yake endapo tu wakaikubali na kukamilisha ofa ambayo yeye ameweza kuwapa, lakini pia wakamalizana vyema na timu ambayo inaweza kumiliki sasa hivi. Nazungumzia TP Mazembe. Na ukitazama kikosi cha Young Africans wiki iliyopita kiliweza kushuka pale mjini Lubumbashi Kongo kuweza kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya TP Mazembe, na katika msafara ambao uliweza kushuka pale nchini Kongo ni viongozi au vigogo wa Young Africans, na mzungumzia mwekezaji mkuu au mdhamini mkuu wa kikosi hicho SportPesa pamoja na Ghalib pamoja na mwenyekiti au rais wa kikosi hicho cha Young Africans, ambapo waliweza kuongozana na timu, na walipofika pale nchini Kongo walikuwa na vibe kubwa sana nje ya uwanja, na mara baada ya mchezo kutamatika, walipofika kunako uwanja wa airport wakihojiwa na vyombo vya habari, waliweza kuahidi wananchi kwamba kitu ambacho kimeenda kufanyika nchini Kongo sio ushindi tu ambao umeweza kutafutwa, bali kuna vitu ambavyo vingi vimeweza kufanyika vyenye maslahi mapana kwa klabu ya Young Africans. Hivyo mashabiki wapenzi wa soka waweze kukaa mkao wa kutulia. Mwishoni mwa msimu huu dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, basi hapo kuna mambo makubwa ambayo wananchi wataenda kufurahia. Na ukitazama yeye mchezaji aliweza kukiri kwamba Young Africans ni timu kubwa ambayo nchini Kongo imeibuka na imekuwa na umaarufu mkubwa kutokana na wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa wakitokea nchini Kongo, wapo hapa nchini Tanzania. Hivyo mashabiki lakini pia wapenzi wa soka nchini Kongo wamekuwa wakifuatilia Young Africans kutoka kujua nini wachezaji wanaotoka nchini Kongo wanakifanya kunako timu hii ya Young Africans. Mchezaji kama Bangala, mchezaji kama Mayele wanakihudumu kunako kikosi cha Young Africans wakitokea nchi ya Kongo. Hivyo ni rahisi kwao kuweza kufuatiliwa, lakini pia wanapofuatiliwa wachezaji hao ambao wanatokea katika taifa la Kongo, ni rahisi Young Africans kuendelea kujulikana na kuweza kusambaa nchi ya Kongo. Na aliweza kufunguka kwamba endapo Young Africans wakikamilisha ofa ambayo yeye ataitaka na wakaweza kumalizana na uongozi, basi yeye hatokuwa na kitu kingine ambacho kitaweza kumzuia kuja kucheza soka la kulipwa hapa nchini Tanzania. Hakuweza kuweka wazi kwamba je, mkataba wa kwanza amesha mwaga wino kuweza kulinda kibarua chake na kuweza kuipa heshima yake, heshima timu yake ambayo anaichezea sasa hivi, kwa sababu bado anamilikiwa na timu, bado anaiheshimu, lakini pia anahudumu kunako kikosi cha TP Mazembe. Hivyo kuna sheria za kimkataba ambazo hapaswi kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yapo nje ya uwezo wake. Mwishoni mwa dirisha hii, mwishoni mwa msimu huu kutaenda kufunguliwa dirisha kubwa la usajili. Hivyo hapo ndipo ambapo tutaenda kujua nani ameweza kuingia kunako kikosi cha Young Africans na nani ameweza kutolewa kunako kikosi cha wananchi. Je, tetesi hizi zina ukweli au zilikuwa propaganda? Mwishoni mwa msimu huu utakapomalizika dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa, tutaweza kujua mengi. Nikusihi endelea kufuatilia taarifa zetu kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na tetesi zote za usajili ambazo zinaweka katika channel hii. Asante na kwaheri.